التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mabu'uthi rahmatil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ikhwatul afadil, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukiendelea na kukumbushana katika mnasaba huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo inshallah tutakumbushana juu ya kuleta istighfar, juu ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani sote ni wakosa na mkosa akikosea hurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kujuti na madhambi yake ambayo kwamba ameenda kuyafanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani yake tukufu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Aya kama hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha baada ya Makureish wa Maka, makafiri wa Maka kudai kwamba baada ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kugura kutoka Maka kwenda Madina, Makureish walidai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba Makureish wamekwenda kumkanisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kufanya makosa, hawawezi kugura na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii, akawaambia, waambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Muhammad waambie waja wangu ambao kwamba wamekwenda kufanya israfu katika nafsi zao, waja wangu ambao kwamba wamekwenda kuzitezea nafsi zao, waja wangu ambao kwamba wamekwenda kughurika na ulimwengu kama hunu, nafsi zimekwenda kuwatezea. La taknatu min rahmatillah, waambie wasikati na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwafikishia Makureish kama hawa, ili kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwavunda yale maneno ambayo kwamba alikuwa akiyasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidai kwamba akisema kwamba hawezi kugura na Makureishi wa Maka, ilhali wamekufurisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kufanya shirki. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu Waislamu, hii ni aya kama hii ni haikuteremka kwa Makureishi wa Maka peke yao, imeteremshwa kwetu sote Waislamu, kwani sote ni wakosa, kwani sote ni wenye kufanya madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum khata'una wa khairu khata'ina at-tawabina. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nyote ni wakosa, na mbora na ule mzuri mwenye kukosea ni ule mwenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msamaha. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi ni wakosa na mzuri wa mwenye kukosea ni mwenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi na wewe tudai kwamba ni wasafi? Mimi na wewe tudai kwamba hatuna makosa? Hii ni fikra mbaya ama fikra potofu ambazo kwamba tumeenda kuzijenga sisi ndugu Waislamu. Utamsikia mtu siku hizi anakwambia mimi alhamdulillah naswali, mimi alhamdulillah nafunga, mimi alhamdulillah natoa zaka. Amekwenda kujimakini na zile ibada zake ambazo kwamba amekwenda kuzifanya mpaka anakwenda kumdharau ndugu yake Muislamu au anakwenda kumtukana ndugu yake Muislamu ambao kwamba haswali, ambao kwamba hafungi, ambao kwamba hatoi zaka, kwa kuwa yeye amejiona ni msafi. Ndugu Waislamu, mimi na wewe hatujakamilika, alkamalu lillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ukamilifu ni wa Mola peke yake, hakuna alokamilika. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zote ambazo kwamba alikwenda kupewa hakuwa mkamilifu, iweje mimi na wewe ambao kwamba ni wafuasi tu wa kawaida tutakamilika vipi ndugu Waislamu? Haya ni maswali ambayo kwamba tunataka tujiulize mimi na wewe ndugu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ataibu minadhambi kaman la dhamba la, mwenye kutubia, mwenye kujuta kutokamana na makosa yake ni kama kana kwamba hana madhambi. Kama la dhamba la, ni kama na kwamba hakufanya dhambi. Kwa sababu gani?
Amekwenda kujisafisha, amekwenda kujitakasa na yale machafu ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Ndio kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha ni kama ule mtoto mdogo ambao kwamba amekwenda kuzaliwa leo au jana au siku tatu zilizopita, ambao kwamba hata kitabu chake hakijafunguliwa. Kwa nini mimi na wewe tusirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuleta istighfar na mnasaba wa mwezi mtukufu kama hunu? Twastahiki turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, twastahiki kutaka msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani sote ni wakosa na mbora mwenye kukosea ni mwenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, istighfar zina fadhila nyingi, zina faida nyingi, lakini kwa leo tutakumbushana faida mbili peke yake, ambazo kwamba ya kwanza, faida ya istighfar imekwenda kutustiri sisi ummati Muhammad na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani yake tukufu, Mwenyezi Mungu hakuwa ni wenye kuadhibisha umati wako, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola hakuwa ni wenye kuadhibisha umati wako ilhali wewe uko kati yao. Leo ndugu Waislamu, tujiulize, Mtume Muhammad tuko naye, hatuko naye? Vipi tumekwenda kuhifadhika na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati mtume hatuka naye? Kisha Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, makana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni wenye kumwadhibu na wao ni wenye kuleta istighfar. Kwa hiyo ina maana hapa istighfar peke yake ndio imetufanya mimi na wewe tumekuwa ni wenye kustirika na wenye kuhifadhika na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza, faida ya istighfar. Tuleteni istighfar kwa wingi, Mwenyezi Mungu ndio kwamba atatuepushia na adhabu yake. Leo malasafi shadid, misikiti yetu imefungwa, watu wanaswali majumbani. Lao ingekuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ana hasira zake au hasira zake zimetangulia rehma zake, ingekuwa sote tumekuwa wenye kuangamizwa, lakini rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala zimekwenda kutangulia hasira zake. Ndio maana sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia tu, anatuangalia misikiti ifungwe, watu wasiswali. Malasafi shadid, watu saizi wasema wamepata fursa hawafungi. Kwa sababu gani? Pale walikuwa wakifunga wakienda msikitini wakionekana, lakini sasa wameona hakuna kuwaona, hakuna kwenda msikitini, basi imekuwa hawafungi. Hii ndio faida ya kwanza, kuleta istighfar. Faida ya pili, ndugu Waislamu, katika kuleta istighfar, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu min kulli hammin faraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kujizalimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu humjalia kutokamana na kila hamu akamtatulia. Wa min kulli makhraja wa min kulli dhiki makhraja, na kutokamana na kila dhiki ni mwenye kumtatulia dhiki zake. Waradhakahu min haythu la yahtasib, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni mwenye kumruzuku mtu kama huyu kwa namna asiyodhania. Hii ni faida ya istighfar. Ndugu Waislamu, tuleteni istighfar. Mbali na istighfar, mbali na faida kama hizi, mimi na wewe ni wakosa na twastahiki kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumsifu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hakika, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekufungulia mafungulizi makubwa ili amekusamehe Mola wako madhambi yaliyopita na atakayokuja. Lakini tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa alivyotufundisha kuleta istighfar. Ni mtu ambaye kwamba amesamehewa madhambi zake alizozipita, japokuwa hana ambapo kwamba ameyafanya amepita na atakaokuja. Mtume na mimi na wewe na mtume hatuko sawa, tuna tofauti kubwa sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwangalieni namna alivyokuwa akitufundisha, akasema wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi akthar min 70 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wallahi na hapa na kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi nataka msamaha na naleta istighfar kwa siku zaidi ya mara 70. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine min mi'atu mara, zaidi ya mara 100. Tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam venye alikuwa hana madhambi, lakini alikuwa akileta istighfar, akitaka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zile fadhila ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kumpa. Je, mimi na wewe hatukupewa chochote? Kwa nini tusilete istighfar? Ndio Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema kama hizo ambazo kama amekwenda kumjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Ramadhani yaenda zake. Lakini mara nyingi sisi tunasema Ramadhani yaenda, lakini ndugu Waislamu, Ramadhani haiendi, sisi ndio twaenda. Kwa hivyo tuipatilizeni Ramadhani. Hatuna hakika kwamba mwakani tutakuwa katika Ramadhani kama hii, ndugu Waislamu. Ndugu Waislamu, tujizalimisheni na istighfar, kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutupokea insha Allah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي.